Baada ya kuzindua Nane Nane, kila siku idadi ya watu wanaohudhuria katika shughuli za Nane Nane imekuwa ikiongezeka. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya Wizara ya Kilimo kuwashukuru sana taasisi ambazo zimejitokeza kutoa elimu ya kilimo katika eneo hili. Lakini vile vile niwapongeze, kwa mara ya kwanza nimeona idadi kubwa ya vijana ambao wako kwenye age ya miaka 20 na kitu mpaka 30, 35 wakishiriki shughuli hizi za Nane Nane na wakijionyesha kazi mbalimbali wanazofanya. Kwetu sisi kama serikali, haya ni mafanikio makubwa sana ku attract vijana katika sekta ya kilimo. Kama taifa, mtakumbuka miaka michache iliyopita kilimo kilikuwa kinaonekana ni eneo la watu waliofeli. Lakini sasa hivi mwamko wa watu kujiajiri katika sekta ya kilimo umekuwa ni mkubwa sana. Na niendelee kusisitiza, sekta ya kilimo ndiyo sekta pekee ambayo ina fursa nyingi sana na ni sekta pekee ambayo teknolojia inavyobadilika, matumizi ya mahitaji ya bidhaa yanayotokana na sekta ya kilimo hayafutiki. Hakuna hata siku moja teknolojia ikikua binadamu ataacha kula. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana ambalo watu wengi wanatakiwa kuelewa. Sisi kama wizara tunafarijika sana kuona mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka 4 ni transfer ya knowledge ambayo imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kama wizara tunafarijika sana tunavyoona uwekezaji unaanza kuongezeka katika mikopo inayoenda katika sekta ya kilimo, uwekezaji wa sekta binafsi katika sekta ya kilimo. Kwa kipindi cha miaka 4 sekta binafsi imewekeza zaidi ya trilioni 4 katika kilimo chetu Tanzania. Huu ni mwamko mkubwa sana. Na sasa hivi kuna emerging na kugrow kwa small medium enterprise katika kilimo, kwa maana ya watu wenye ekari 10, 20, 30 wanaolima kibiashara. Wakati huo huo tumeendelea kuwalinda na kuwatetea wa smallholder farmers kama ambavyo tumekuwa tukifanya kila siku, lakini tunawa transform smallholder farmers waweze kulima sio kwa ajili ya kula, bali iwe ni kwa ajili ya kujitosheleza mahitaji yao, lakini ziada kuuza, kufanya commercial farming katika eneo lile lile. Watanzania wengi wana mashamba ya ekari 3, 2, 1, 5. Hao ndio level kubwa ya Watanzania. Watanzania wenye mashamba ya ekari 500, 1000, 2000 ni wachache sana. Kwa hiyo commercial farming imeanza kuongezeka level yake katika eneo la smallholder farmers, na sisi kama wizara tunaendelea kupunguza kero zilizokuwepo. Mtakumbuka kwamba katika kipindi cha miaka hii 4 serikali imefuta zaidi ya tozo 100 za sekta ya kilimo. Na hivi karibuni tutatoa kitabu ambacho kitaonyesha tozo zote zilizofutwa na kuzifanya zijulikane ili wakulima wa nchi hii wafahamu tozo ambazo hawatakiwi kulima. Mtaona katika kipindi cha miaka 4 mazao yetu ya kimkakati kwa maana ya tumbaku, korosho, pamba na mengine yameongezeka kutoka tani 700,000 kwenda tani milioni 1.4. Bado safari ni ndefu. Ukilichukua eneo la uzalishaji vis-a-vis output, bado safari ni ndefu. Mmeona sasa hivi tunaanza kujitosheleza kwa zaidi ya 80% kwenye swala la mbegu. Kama serikali tumeamua kwa dhati kabisa kuwekeza kwa nguvu katika sekta ya uzalishaji wa mbegu. Seed multiplication, research and development kwa taasisi zetu za ASA na TARI, lakini tukihusisha na sekta binafsi katika maeneo haya ya uzalishaji wa mbegu ni maeneo ambayo tumeyapa kipaumbele. Tunao mpango wa miaka 10 wa sekta ya mbegu. Sisi kwetu mbegu sio tu kujitosheleza kwa ajili ya mahitaji ya ndani, lakini vile vile sisi kwetu mbegu ni kwa ajili ya export, kufanya biashara ya mbegu, kwa sababu tuna potential kubwa sana kama nchi. Tutafanya hivi, tunafanya na sekta binafsi, lakini vile vile tunatumia taasisi zetu za serikali. Tunawekeza katika mashamba yetu ya ASA kwa ajili ya mbegu za mahindi, mpunga, kufanya multiplication kwa kiwango kikubwa. Lakini sasa hivi tunaanza majadiliano na taasisi kama JKT ili ziweze kutufanyia multiplication, tuuze mbegu kwa kiwango kikubwa. Mwaka huu vile vile mtaona ambacho tumekifanya kama serikali kwamba tumeamua kuondoa ukiritimba wa biashara ya kilimo. Zamani mkulima alikuwa akilima, akivuna mahindi yake, mahindi yake yanageuka kuwa public property, kwamba hauruhusiwi kuuza nje ya mipaka, Hauruhusiwi kuuza nje ya mkoa, watu watapata njaa, watu watafanya nini? Hii ni dhana mfu ambayo tumeiona. Tumejikuta sasa hivi baada ya tatizo la COVID, baadhi ya mazao bei yake ilianguka sana. Mazao kama ufuta bei imeanguka, lakini sasa hivi tumeanza kuona bei kuanza kuongezeka, tumeanza kuona bei inafika 2000, 2200. Serikali sasa hivi tunaunganisha mifumo yetu ya minada yote ili tuwe na strongest commodity market exchange, soko la bidhaa ambalo litakuwa na nguvu, ambako kutakuwa kuna uwazi, kutakuwa na ushindani, kutakuwa na wafanyabiashara kutoka nje ili waweze kushindana moja kwa moja, bidhaa iuziwe kule kule iliko kwenye ghala, kwamba tunauza korosho iliyoko Tandahimba katika ghala namba fulani yenye ubora fulani, mnunuzi aliyoko Vietnam aweze kubid na kuinunua kutokea pale. Hizi ni hatua ambazo tunazifanya ku strengthen commodity market exchange. Lakini vile vile sasa hivi tumeona kwamba tuna improve research and development kupitia taasisi zetu za TARI, lakini vile vile tumeipa kipaumbele sana sekta ya mboga mboga na matunda kwa sababu kuna potential kubwa na ni sekta ambayo inaajiri vijana wengi. Zipo changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Changamoto ya kwanza tunayokabiliana nayo ni multiplication ya mbegu za sekta hizi za mbegu za matunda na mboga mboga. Tumeanza sasa hivi tumeanza mpango wa kufanya multiplication ya green beans ili badala ya kuimport green beans kutoka nje, basi wakulima wetu waweze kuzipata green beans hapa hapa ndani ya nchi. Sisi kama Wizara ya Kilimo na sekta binafsi tumeona changamoto zinazotukabili katika kusafirisha mazao yetu kupitia bandari za wenzetu na airports za wenzetu. Tumeanza sasa hivi kutumia KIA kusafirisha mazao ya mboga mboga. Tuna airlift kwa wiki zaidi ya tani 40 kwenda Brussels za mazao yetu. Lakini sasa hivi for the first time katika nchi yetu na historia ya nchi yetu, avocado ya Njombe imeanza kuuzwa katika supermarket za UAE kwa mara ya kwanza kwa bei ya zaidi ya dola 2.5. Sasa hii ni success story. Tunachotakiwa kuondoa ni matatizo tu ya usafirishaji. Tunataka by the end of this year tuhakikishe tuna one stop center TPA ambayo itashughulika na mazao ya kilimo na usafirishaji wa mazao ya kilimo. Tumeamua kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto zote ambazo zinawafanya private sector kwenda kutumia bandari na airport za wenzetu kwa ajili ya kusafirisha mazao ya kilimo. Tuanze kuimprove efficiency yetu, na tunawashukuru sisi kama watu wa Wizara ya Kilimo, tunaishukuru sana Wizara ya Miundombinu kwa kuwa very effective na wamerespond very effective na wameleta wataalamu wao. Ninaamini kwamba tunaenda kuondoa tatizo la kutumia poti ya Mombasa kwa ajili ya mazao ya kilimo. Tunaenda kuondoa tatizo la kupitia airport ya Jomo Kenyatta kwa ajili ya kusafirisha mazao ya kilimo. Hizi ni hatua, lakini mbali na hapo, kama Wizara ya Kilimo na sekta binafsi, mwaka huu tunafanya comprehensive comparative advantage study ya kuangalia sisi Wizara ya airport zetu za Tanzania na airport competitors katika region zinafanya nini ambacho sisi hatufanyi ili mazao yetu ya kilimo yaweze kusafiri. Kuna growth kubwa. Pato la uchangiaji wa sekta ya kilimo katika pato la taifa umeongezeka kwa asilimia 17 kwa kipindi cha miaka 4 hii, lakini bado tunadhani kwamba bado safari ni ndefu. Mheshimiwa Rais ametuongoza vizuri sana kipindi hichi cha COVID, lakini katuongoza vizuri sana katika kipindi hichi cha miaka 4 5 katika kukuza uchumi wetu. Leo Tanzania ni middle income country, lakini katika level ya awali pato la dola 1080. Malengo yetu kama Wizara ya Kilimo ni nini? Tunataka growth ya 10% kwa mwaka kwenye sekta ya kilimo. Tuna target kuhakikisha kwamba tunafikia mchango wa sekta ya kilimo 30% kwenye pato la taifa katika kipindi cha miaka 5 10 ijayo, ili tuweze kufikia lengo la dola 3,000 kwa mwaka. Tukifanya namna hii, kwa sababu hii ndio sekta imeajiri watu wengi. Tumekaa na taasisi za fedha kwa kipindi cha mwaka mmoja, mikopo kwenye sekta ya kilimo imeongezeka kutoka 7% ya total portfolio ya mikopo kwenye nchi, lakini sasa imefika 9%. Sekta ya Sekta ya fedha imetoa zaidi ya trilioni 19 katika uchumi wetu kwa ajili ya kukopesha, lakini ni 9% tu ambayo imeenda kwenye sekta ya kilimo. Nini tunafanya kama wizara? Tumekaa na taasisi za fedha, tumekaa na taasisi za bima ili kupunguza riski, ili tufikie lengo la angalau 20% mpaka 30% ya mikopo yote inayoingia katika uchumi iende kwenye sekta ya kilimo. Tumeanza hatua za kukaa na taasisi za fedha kupunguza riba. Sasa hivi riba zinazoenda kwenye sekta ya kilimo ni 13%, 14%, na mimi nazishukuru sana benki zetu za Kitanzania, CRDB, NMB, NBC, Azania. Benki hizi zimekuwa ni benki supportive kwenye sekta ya kilimo, na tunawahakikishia kuwalinda, kuwapunguzia hasara ambazo wamewahi kuzipata huko nyuma. Mwaka huu wamefinance sana sekta ya kilimo, lakini wamepunguza sana riba. Malengo yetu ni kufika 10% maximum riba inayoenda kwenye sekta ya kilimo, lakini vile vile kuwe kuna long term financing. Mazao yapo yanayokuwa baada ya miaka 3 ambayo yatavunwa kwa miaka 20, 30. Kwa hiyo financing model ambazo zinaendelea sasa hivi katika uchumi wetu bado hazijibu hitaji la kilimo. Lakini hizi zote tumeanza kujadiliana na wenzetu wa taasisi za fedha, tunaelekea pazuri. Nataka nitoe rai kwa Watanzania. Dunia kufika mwaka 2030, biashara ya chakula kwenye sekta ya kilimo, agribusiness, itafika trilioni 1 dola. 50% ya mahitaji ya chakula yatategemewa katika nchi za Afrika. Na ukiangalia ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, lakini ukanda wa SADC, sisi ni moja ya nchi ambayo ina potential kubwa ya kuweza kupata advantage ya hali hii. Kwa hiyo kama serikali tunapunguza ukiritimba na kuondoa matatizo yaliyopo. Tumepunguza tozo, tunaendelea kuangalia mfumo wa kodi. Mwaka jana tumefanya mabadiliko makubwa sana katika mwaka huu wa fedha, kodi zinazohusiana na value chain yote ya kilimo. Wizara ya Fedha imekuwa sikivu sana, imepunguza kodi nyingi za vifungashio na kutusaidia kuweza kufanya sekta hii iwe attractive. Kwa hiyo hii ni hatua ambazo tunachukua, na wizara kama ya kilimo tumeamua kuwa private sector oriented kwa sababu kilimo ni private sector 100%. Tunaandaa financing models ambazo tutazisukuma kwenye taasisi za fedha ili mifumo ya kukopesha na riba ya sekta ya fedha iendane na sekta ya kilimo, kwa sababu hatuwezi kuwa na conventional method kwenye kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo hizi ni hatua tunazochukua na tunawahamasisha Watanzania. Tunakuja na program ya block farming ambayo kila halmashauri itatenga maeneo kwa ajili ya block farming. Sisi Wizara ya Kilimo tutapeleka teknolojia. Na sasa kupitia TARI tunaanza mchakato wa upimaji wa udongo, na serikali itawekeza fedha kwa ajili ya kuandaa facility za mobile ambazo tutazipeleka katika halmashauri na tutaweka wataalam kule, ili kila mkulima na kila shamba la Mtanzania lipimwe na Mtanzania yule ajue shamba lake linafaa kwa mazao gani. Hizi ni hatua tunazochukua. Tunawahamasisha Watanzania waendelee kuitazama sekta ya kilimo kuwa ni sekta yenye kuweza kuwatoa katika umaskini, na hii sio sekta ya wanyonge, lakini sisi tunaendelea kuziomba taasisi za fedha zishirikiane na Wizara ya Kilimo katika kudesign bidhaa za kilimo na riba sahihi kwa ajili ya kilimo. Nawashukuru sana.